Ninaitwa Pastor Karisa, ninatokelezea hapa Power in the Word Christian Church, ambapo niko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Samuel Ngoi kama pastor. Nami ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo nimeona ni vyema nikashare na wewe jinsi vile nilivyopitia katika maisha hadi kufikia wakati huu ambao ninauona mkono wa Bwana. Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kupitia kitabu cha Luka 1:37 ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana kwa yoyote atakayeamini. Na kwa majina yangu ni kama nilivyokueleza, mimi katika maisha yangu nimezaliwa nikiwa mimi ni first born pale kwa baba yangu nyumbani, lakini baba akapotelea Mombasa huku, ikawa kuja kwa boma ni ngumu, na mimi bado ni kijana mdogo tu, nilikuwa sijaanza masomo, lakini kukatokelezea mtu katika familia akasema lazima uende shule, na nilienda tu hiyo standard 1. Nilipofika standard 1, yule mtu hata uniform zenyewe hakununua. Nikawa hapo na kipande cha leso na t-shirt kubwa ya mtu mzima. Ikawa hizo ndo vitu ambazo nimeanza nazo shule kama nguo. Na katika hali hiyo niliendelea endelea na hayo masomo mpaka nikiwa na hiyo leso na hilo t-shirt. Na ilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu hata kufua hizo nguo ilikuwa inanibidi niende kwa mto. Mtu wa Mungu, nifue pale hizo nguo nianike, halafu nikae ndani ya maji ili ningojee zikauke nipate kuvaa. Na kipindi hicho nilikuwa pia shida chakula, maana baba amepotelea town, mama kazi hakuna. Na hapo mama akawa ananisihi pia hiyo hiyo darasa ambalo nimeanza niwache nianze kutafuta kazi. Nikaendelea hivyo kwa hali ngumu sana mpaka nikafika standard 5. Nilipofika standard 5, nguo ukumbuke ni hizo hizo leso na hilo t-shirt. Nilikaa kwa hali ngumu hizo. Mama akawa ananishauri niwache, lakini nikamwambia mama sitawacha. Mwisho wake nikashindwa kwa sababu chakula ilikuwa ni shida, na nikaanza kufikiria hali jinsi nitakavyopata fedha kwa ajili ya kumsaidia mama na mimi mwenyewe. Na hapo elimu hakuna ndani ya akili ya kisawasawa. Nikafanya maamuzi ambayo kama ni wakati huu tungesema vijana wanaweza kufanya uamuzi kama huo, lakini haukuwa uamuzi mzuri, mtu wa Mungu. Nikatafuta ushauri kwa wazee ambao ni waganga ili nijaribu kufanya uganga kwa sababu ya nipate lishe. Na nikakutana nao wakanishauri, wakanambia hiyo ni kazi nzuri, wakanitia moyo. Najua wao pia kule wanatumiwa na mapepo, lakini kwa sababu nilikuwa sina la kufanya, basi nikashikana nao. Nikaanza kuagua agua watu, tumekula kula vikuku vya watu kule. Lakini hayo yote ninaokuambia, mtu wa Mungu, ilikuwa ni kazi bure. Na katika harakati hiyo ya kuaguagua hawa watu, nikashikwa na ugonjwa ambao ulikuwa hali ngumu kwangu pia.
Nikukate Pastor, kuna swali hapa watu wangejiuliza kabla hujaingia katika hiyo kazi ya uganga. Je, ile darasa la sita penye umesema ulifikia, ulikuwa usha stop katika hayo masomo ama ulikuwa unaendelea huku unaendelea na kazi ya uganga?
Hapo sasa nilikuwa naendelea Katika kazi ya uganga, lakini shule nilikuwa nimeshawacha sasa, maana nilikuwa hata nguo zenyewe za kuendea pia zimeisha, ni matambara.
Okay.
Sasa ikawa ni ngumu mimi kwenda shule nikiwa uchi kabisa. Sasa shati imeisha, hiyo leso ndo hiyo ndo shiti, hiyo hiyo ndo suruali mchana.
Hiyo hiyo leso yenye unayozungumzia.
Hiyo ambayo leso ninayozungumzia ya kujifunga, hizi leso hizi ambazo wamama hujifunga wa Kiswahili. So mambo na hata suruali ya ndani nilikuwa sijui kama kuna mambo na suruali ya ndani watu huvaa. So unaona hayo mambo nikawa ninayapitia hali hiyo, na sasa chakula nayo hakuna, ndo mama naye ndo ananisukuma na mimi ndo first born. Nikawa na mdogo wangu hapo, huyo pia naye ni wa kike bado mdogo, maana hapo tulikuwa niko na miaka kama naweza sema 7, unaona. Ndo sasa nikapitia mambo hayo, ndo hapo nikashikwa na ugonjwa. Nikiwa sasa nimekuwa sasa nazunguka zunguka nao wazee, wakinizidi kunionyesha mambo ya uganga, wakisema hii itakusaidia. Lakini sasa nikaja nikashikwa na ugonjwa. Ugonjwa huu ilikuwa ni kufura katika njia ya choo kikubwa. Kaenda pale Makadara, nilizunguka kwa waganga wengine wakaniambia hivi fanya hivi, lakini wapi. Kaenda Makadara, kanipima, wakasema niende Nairobi. Na hapo sasa fedha zikawa zimeniishia, sina fedha, sina namna, sina msaada wowote ambao unaweza kuenda hata huko Nairobi ili kufanyiwa upasuaji. Lakini sasa ndio nikawa na brother yangu, yeye akawa amebobea tayari kwa mambo haya ya wokovu, na yeye ndio sasa alimleta huyu mtu wa Mungu pale pahali ninaishi, na ndio tukaanza kujuana, na ndipo akanihusisha mambo ya kuweza kuja kwa njia za kiungu, huyu mtu wa Mungu. Sasa
Na sasa kabla uingie katika ama kabla ya kuonana na mtumishi wa Mungu, hapo ilikuwa ni hiyo miaka 7 ama ilikuwa ushakuwa sasa hapo?
nilikuwa sasa nishakuwa sasa na nenda 8 hapo 10 na unaona. Sasa hapo nilikuwa nimeenda 8 10 na sasa.
Na hayo yaliyokusibu kuenda kwa waganga, kwenda huko hospitalini Mombasa, Nairobi, je, hao wazazi walikuwa wanaandamana nawe ama ulikuwa unaishi tu kivyako kivyako hivyo?
Nilikuwa naishi kivyangu kwa sababu mama mwenyewe hana pesa. Baba naye ameshikika Mombasa huku na wanawake. Sasa kuja nyumbani haji, na mapito sasa yamekuwa ni magumu. Unaona? Na mama naye kila tukizungumza ananisukuma sana kwa mambo ya kuwa tafuta kazi, sasa tutaishi vipi mwanangu? Unaona? Na sasa nikafika mwisho kama kijana, ndio sasa nikawa nimefanya hayo maamuzi ya kufanya hii mambo ya uganga. Na sasa nilipokuja kukutana na mtumishi wa Mungu, nikamweleza na akanambia wacha tutaomba na haya mambo yatakuondokea. Na hapo pia kuendelea ikawa ni ngumu sana, kwa sababu alinisihi nikuje kwa kanisa, ikawa kuja ni ngumu. Yaani niko na zile maroho ni kama ambayo zinakataa mimi kuja kwa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu nilipokuja aliniombea hizo vitu zikaniwacha, huo ugonjwa ukaondoka, na nikafanya maamuzi nikawachana na ile mambo ya uganga. Na hapo ndio ambapo alianza kunifundisha neno la Mungu. Na hapo nilipofundishwa neno la Mungu, zile vitu ambavyo vilikuwa vimenifunga pamoja na yale mafundisho ya wale watu yakaanza kutoka moja baada ya nyingine, na mimi nikaanza kuanza kufundishwa mambo ya imani.
Na labda pasta, nikuulize, huyo ndugu unayesema aliyekuleta katika wokovu ni ndugu yako kifamilia ama ni rafiki tu aliamua kupeleka ili akusaidie?
Huyu ni ndugu ambaye ni brother kwa upande wa baba zetu. Babake ni mkubwa, mimi babangu ni mdogo. Unaona, na yeye ndo alinishuhudia akanambia kwamba hii hali usishindwe, kuna mtumishi wa Mungu Yeye huombea watu na wakapona. Na anakaa wapi? Akanambia yuko sehemu za Mishomoroni Kadongo hapo, kwa sababu alikuwa yuko bado yuko Ushindi Baptist wakati huo. Hata nakumbuka siku ile ya kwanza nilipoenda pale kuchukua nafasi hiyo, basi kulikuwa na lunch hour pale, na nilipofika pale walikuwa wanaendelea na huduma, na wakanikaribisha, ndio wakaniombea wokovu. Na baada ya siku mbili kulikuwa kutakuwa na mkesha ambao ulikuwa ni wa Ijumaa. Na sasa nilipomweleza zile hali, akanambia basi katika hiyo mkesha utafunga, alafu tutakuja tutaomba. Na hapo hiyo kwenye mkesha ndio ambapo nilianza kuona Mungu, maana hapo ndio ambapo niliombewa na nikafunguliwa. Na kutoka hapo sasa ndio nikaanza mafundisho siku baada ya siku.
Na huyo mtumishi wa Mungu unayemzungumzia aliyekuombea ukapata uponyaji ni nabii wa Mungu, anajulikana kwa jina gani yani? Ndio pale mpenzi mtazamaji anapotazama tunamuelekeza hapo, kama ni kanisa gani, kama ni mtumishi wa Mungu yupi, anapatikana vipi, tuelezee.
Huyu mtumishi wa Mungu kwa majina yake sana hususan anayojulikana anaitwa Bishop Samuel Ngoi, ambaye ni founder wa Power in the Word Christian Church. Yeye anapatikana sehemu hizi za Freetown hapo. Ukitoka Barsheba ukiwa unaenda sehemu za uwanja wa Freetown, hapo kuna kanisa kubwa la vioo ambalo ndio Power in the Word Christian Church. Anapatikana hapo siku ya Jumanne kwa wenye shida mbalimbali, kwa kufanya counseling na kuwaombea, anapatikana hapo.
Naam, mpenzi mtazamaji, vuta picha nikulete katika real story ya pasta wetu Pastor Karisa. Hebu vuta picha maisha ya kuanza na leso. Wewe ndo kijana wa kwanza, umeanza na leso, kwenda skuli unaenda na leso. Hiyo leso hiyo ndo unatumia kama nguo, hiyo leso ndo unatumia kama uniform ya shule. Ukitoka shule ikiwa imechafuka unakimbilia mtoni kuifua, ndo ili baadaye uivae tena kama nguo kuelekea popote kwa shughuli zako. Na hapo ulipo ni bado kijana mdogo, si mtu mwenye amekuwa au kukomaa mwenye anajijua, bado ni mdogo. Katika maisha hayo ujue hakushikwa mkono na mzazi wala rafiki. Kwa sababu gani? Ilikuwa kipato kiko hali ya chini, mzazi wake alikuwa hana pesa, ni maisha ya umaskini ya chini. Na je, pasta, tukikuuliza baada ya kuokoka kumkiri Mungu, yale maisha yale ulivyoishi yale ya kuvaa leso pekee yalikuwaje? Yani ulibadilikaje? Yani ubadilikaji wako wa maisha ulikuwaje?
Nilipookoka sasa nilianza kupata marafiki wa kunitia moyo, na hawa marafiki wa kunitia moyo wengine ndio sasa wakaanza kunisaidia na hata nguo. Na hapo hapo Mungu pia akaingilia kati, nikaanza kupata vibarua. Nilipoanza kupata vibarua, nikawa sasa naweza kujimudu hata mwenyewe kununua nguo na kujiendeleza katika maisha, na hata kumtumania mamangu pia riziki ya siku, kwa sababu ilikuwa ni ngumu. Baba amepotelea town na sasa mama yuko peke yake kule. Sasa katika hali hiyo nikawa ndio najaribu kumudu kusukuma gurudumo kwa ajili ya familia hii ambayo mimi nimezaliwa.
Naam. Na kuhusu baba, labda alikuja kukutafuta tena ama kutafuta familia yake penye ilipo, ama baba ndo alipotelea ndo kabisa hivyo hamjaonana mpaka dakika hii?
Baba alikuja tena nyumbani baada ya kuwa amepata maswaibu kule na hawa watu wake ambao walikuwa wamekaa nao, amekaa nao, ambao ni wamama wa Mombasa wenye mji, ambao sasa hawa walikuwa wamemshika mambo na urafiki tu haya, kama kuwekwa kinyumba. Sasa baadaye akapata ufahamu akarudi kwa boma. Alipokuja sasa akanikuta mimi nimekuwa mkubwa. Si kwamba alikuwa hanijui, alikuwa ananijua amezaa.
Mtoto huyo. Lakini sasa kule kumshughulikia mpaka kufikia pale ya kuona huyu mtoto nimemshughulikia mpaka yeye anaweza kuridhika kwamba niko na mzazi wa kiume ama wa kike, hakukuwa na mambo kama hayo. Sasa akaja akanipata na mimi nami nimekuwa kuwa tayari nimeanza hata kujua kuchuma chuma, unaona. Sasa akaja akaanza kuketi pale na mpaka leo yuko pale nyumbani, hajawahi kurudi tena huku.
Na mpenzi mtazamaji, hii ni historia ngumu, ni historia yenye machozi na ni historia ya uchungu. Inaweza kuwa labda umepitia historia kama hii hii, na kweli ukitazama ni familia nyingi watoto wao wanajishughulisha wenyewe katika kazi ngumu ngumu. Ukiingia mitaani unaona watoto wanajituma katika kazi ngumu ngumu, si kupenda kwao, ni familia penye wanatoka. Wanatokea katika familia ya kimaskini, familia ya kipato cha chini. Mzazi wake inaweza kuwa mama ama baba amewatoroka, ameenda mitaani ama ameenda mjini kutafuta maisha, na ndio hivyo akawasahau kabisa. Na pastor, hao wenye wanakutazama, kuna watu pale wana changamoto kama hii hii. Je, unawashauri vipi watu hao? Unashauri vipi vijana hawa wenye wako umri wa chini na wanakazana, wanakaza buti katika maisha magumu kama haya uliyopitia wewe?
Mtazamaji, ningetaka kukutia moyo asubuhi ya leo, kama vile nimeanza na neno linalotoka katika kitabu cha Luka 1 kuanzia ule mstari wa 37, nikakwambia kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana kwa yoyote anayemwamini Mungu. Ikiwa kuna mtu yoyote pale ambaye atakuwa ana mapito kama haya, na siku hii ya leo anaposikia ushuhuda huu na afanye maamuzi kumgeukia Mungu na kufuatilia, basi mtu huyo atapata ukombozi wake na atainuliwa na Mungu na hataweza kuangamia, kwa sababu wakati huu hata mtu anaweza kuamua mambo ya devil worshiper. Wakati huu mtu anaweza kuanza mambo ya usanii ambayo si ya kiungu na akaangamia.
Kweli.
Na watu sai wako hata wako mashuga mami, wako mashuga dadi, unaona vitu kama hivyo, ambao wako tu hapa Mombasa na wanaweza kukunasa na wakakuweka pale ukawa kama kiti, kwa sababu wewe utakuwa ufanyi kazi yote, ni kula na kufanya hizo mambo maovu.
Wapo.
Lakini ukiwa uko nje haujaokoka na unapitia mambo kama haya, ninakusihi sana kwa jina la Yesu uweze kutafuta kanisa hili, uje uweze kuombewa na upate ushauri, ili wewe uweze kutoka katika mitego kama hiyo, kwa sababu ni hatari. Na unaweza kuwa kwa kanisa ukawa unapitia mambo, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba kupitia mstari huo wa Luka 1:37 kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Basi ukiamini hata kwa yale mambo ambayo unaona ni mazito yamekupeleka ndivyo sivyo, nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anaweza. Maana mimi jinsi nilivyo leo sivyo vile nilivyokuwa. Hata kwa wale walioniona wakati ule, wengine wanaweza kuona pengine nilikufa, lakini leo niko namshuhudia Mungu na kushuhudia mambo makuu ya Mungu.
Unapotazama mpenzi mtazamaji, mtu aliyeacha masomo darasa la 7, alivyokuwa miaka 7 miaka 6 hiyo mpaka umri huo aliofikia, umri huo wa uzeeni, ni maisha marefu sana aliyopitia na ni maisha magumu na changamoto nyingi sana alizopitia. Sasa ombi langu Pastor, uombee, uzidi kuombea vijana wa sahihi, maana wengi wamepotelea kwa mihadarati, na yote hao ni kwa ajili ya msongo wa mawazo. Nitaanzaje, nitaishije katika maisha haya? Mzazi ameniacha. Wengine hata labda mzazi wao hajakufa yupo, ama wengine wazazi wao washafariki kitambo, sasa amebaki yeye kama yeye kwa katika hii dunia peke yake. Ombi langu mimi na wewe tushikane mikono kwa ajili ya kuombea vijana wa leo na vijana wenye watakaozaliwa wa generation inayokuja. Sasa Pastor, tukiachana na historia ya maisha, Pastor, kuna swali lenye watu wengi najua walikuwa wanalitazamia kulisikia kwako. Je, Pastor, una mke ama una watoto?
Mimi nina mke na nimeoa, Baada ya mapito haya yote, Mungu pia katika hiyo hali ya maombi ya mtumishi wa Mungu, Mungu akaniwezesha kaanza kupata kazi ambazo hata sasa ninafanya, na nikafanya uamuzi nikaoa.
Naam, vizuri, wazo zuri. Na sasa mpenzi mtazamaji, ili kuwasiliana na pasta moja kwa moja akapate kukuombea pia akapate kukupa ushauri na saha katika maisha yako. Pasta, unaweza wapa pia namba yako pale, ikipita hapo watakupigia na utaelezea pia historia zaidi ya maisha yako na wakapate kuwa na ile ushauri zaidi katika maisha yao.
Nitaanza kupeana namba ya baba yangu wa kiroho kwa sababu yeye ndo mwalimu aliyenifundisha, ambapo ukinikosa mimi ni kijana tu kwa mambo ya rohoni.
Naam, naam.
Mimi ni kijana, lakini kuna baba ambaye nimebeba maono ambaye nimekuambia ni Bishop Samuel Ngoi.
Naam.
Nitakupatia namba yake, huyo unaweza kumpigia, na yangu pia nitakupatia, maana tunapatikana tukiwa chini yake tukihudumu. Na namba yake ni 07 24 20 23 37. Hiyo ndo namba ya baba yangu wa kiroho. Na yangu utachukua hapo we mtazamaji, 07 14 90 40 78. Nimekueleza majina yangu, naitwa Pastor Karisa, nikiwa chini ya Power in the Word Christian Church. Nimekueleza kanisa pale pale linapopatikaniwa na mambo hayo ambayo nimekuelezea. Nataka nikushauri wewe kijana ambaye pengine huenda ukawa una mizigo kama hii ambayo nimepitia. Mizigo hii haikuwa rahisi kwangu, lakini ilimgharimu Mungu sana kukutana na mtumishi wa Mungu. Ndiposa hapo unaona mwanzo nimekupa namba ya mtumishi wa Mungu ambaye yeye huwa anombea watu kama vile alivyoniombea na Mungu akafanya jawabu katika maisha yangu, ndio leo ninakutolea ushuhuda. Ukichukua hiyo namba unaweza kumpigia ama ukanipigia na hiyo yangu, na alafu mimi nikakuconnect na ukaanza mwanzo na Mungu, kama vile nilikutana na yeye mtu wa Mungu akaanza kunieleza, akiniombea huku akinifundisha. Na inakuwa na urahisi wewe kutoka kwa misingi, kwa sababu utakuwa unapata neno la Mungu na kuombewa. Lakini kutangatanga kuombewa hapa na pale haiwezi kukusaidia, kwa sababu wewe utakuwa unaenda kwa kutafuta miujiza tu, lakini hauna neno la Mungu. Lakini vyema ni kuwa unaombewa na huku unaingizwa kwenye mafundisho kama vile mimi nilivyofanywa, na sasa nimekuwa pia pastor. Kwa hivyo wewe mtazamaji na unayepitia mambo magumu katika maisha, hususan sana vijana wengi wameingia kwa mihadarati, wengine wana mawazo tofauti tofauti ya kutafuta pesa za haraka. Basi nataka nikwambie usiangamie. Kuja kwa kanisa hili utapata msaada wako pahali hapa kupitia kwa Yesu Kristo, ambalo ndilo neno la Mungu, ambalo hapo ndio mwanzo wa wewe kupata maisha bora. Ukifika utapata kufundishwa, na ukiyashika haya ambayo ninayokuambia, basi wewe hata utaona ulikuwa umejichelewesha mwenyewe pale kwenye mihadarati ama pale pahali ambapo ulikuwa umejichanganya. Karibu sana. Na hata hao vijana tunaosema, kuna hata watu wazima ambao wamechanganyikiwa barabarani kwa sababu ya maisha magumu, na mama pale amechanganyikiwa, anapitia mapito magumu. Nataka pia nikwambie mama, unakaribishwa. Pia wewe mzee unakaribishwa. Kuna uwezekano mkubwa sana kulengamana nilivyokuambia neno hilo la Mungu katika hicho kitabu cha Luka 1:37, ukiamini Mungu haya mambo yote yanakuwa rahisi. Kwangu mimi baada ya kufundishwa na kuamini, maana haya mambo ni ya imani, Ndio matokelezeo haya ambao hata leo unioni nikiwa na leso niko tofauti. Hebu unaniona niko na leso mtazamaji hapo? Unioni na leso tena? Unaniona ni mtu tofauti sana. Haya ni matokelezeo ya uwezo wa Mungu kupitia neno lake hilo ambalo tumekuambia, kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu ndio ambayo yamenibadilisha na mimi ninaweza kukushuhudia toka pale pahali pa kulalamika, toka pale pahali ambapo umejifungia ndani ya nyumba unalia kwa mapito ambayo uko nayo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kulia hakutakusaidia, ni kufanya uamuzi wa kutafuta watu wa Mungu ambao ni wa kweli. Wako watu ambao wamefungua makanisa, lakini unaweza kutapatapa kwa sababu wewe unataka kuombewa tu, alafu fuate shughuli zako. Kuja uombewe, ufundishwe, ukae chini ya mafundisho kama mimi nilivyofanya uamuzi, na leo ndio unaona ninakwambia kwa majina naitwa Pastor Karisa. Majina haya sikudhania kwamba siku moja nitaitwa pastor, lakini leo ninaitwa pastor. Sisemi kwa kujigamba, lakini nasema kwa sababu ya uwezo wa Mungu ambao nimeona maishani mwangu akifanya nami nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu. Karibu sana, tunakusihi pahali popote unaponisikiliza, mtu wa Mungu, usiteseke, fanya bidii, utafute kanisa hili linapatikana wapi, uje uchukue muujiza wako kwa kupitia watu hao wa Mungu. Asante sana wewe msikilizaji. Asubuhi ya leo tutaenda pia kwa maombi ambao nitakuombea pale nyumbani kwa hayo ambayo unayapitia. Unaweza kufunga macho, pengine edha ni mgonjwa, tutakuombea na kitu tunachotumia ni jina la Yesu. Kama mafundisho yale ndiyofundishwa, ni kupitia majina haya ya Yesu ndiyo tunapata kupona. Basi unaweza kufunga macho nikaomba na wewe pale nyumbani, pale kazini, pale kwenye gari. Amini tu. Kama ni mgonjwa, unaumwa na tumbo, unaumwa na kichwa, unaweza kuleta imani yako, ukaweka mkono kwenye kichwa, ukaweka mkono kwenye tumbo, na amini Mungu atakugusa huko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, ninakuja mbele zako na watazamaji hawa ambao wanatazamia kupitia ushuhuda huo ambao ulinitendea. Ninaomba Bwana uwezo na nguvu zako zikapate kushuka katika mili yao, sehemu pale walipo, sehemu zile ambazo wanasikia maumivu. Ninaomba uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukapate kushuka juu ya mikono yao, ukapate kuwaponya katika sehemu zile za viungo zinavyowauma. Mapepo wachafu ambao wamewagandama, wamewafanya wamekuwa confused, hizo maroho ninaziteka nyara katika jina la Yesu Kristo, zikapate kushindwa. Bwana wa majeshi, ingilia kati katika maisha yao ambao yamekuwa ya usumbufu. Hawaoni pale popote ambapo wanaenda, wanaona kushindwa. Hayo maroho yaliyowagandamiza ninayavunja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba uwezo wako ulioweka katika maagano yako na mtumishi wako katika madhabahu ya Power in the Word Christian Church, ninatuma uwezo huo juu ya maisha yao, wakapate kufunguliwa, wakapate uponyaji, wakapate kuinuliwa, wakapate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Utawafungua Bwana, utawapa ushuhuda pia, wengine wakaweze kuja na kushuhudia ya kwamba ulipokuwa ukitoa ushuhuda na ulipotuombea, Mungu wako au Mungu wa Bishop Samuel Ngoe alifanya mambo ya ajabu katika maisha yangu, na ninajua kwamba Mungu unaenda kuingilia kati.
Katika jina la Yesu unaenda kuwatoa katika zile minyororo walizofungwa, nami nina hakika ya kwamba unaenda kutenda sawia na neno lako, sawia na mapenzi yako, kwa sababu kama mimi Bwana nilivyokuja na umenitendea, ninajua hata watu hawa Bwana hutawaacha kama yatima jangwani, bali unaenda kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila ngome za madhabahu walizotoka, misingi ile ambayo ni ya usherati, misingi ile ambayo ni ya uchawi kutoka kwa jamii zao, ninavunja katika jina la Yesu Kristo, vikapate kushindwa vituko vyote walivyomo ndani, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Basi msikilizaji, utakuwa na mchana mwema unaposikiliza, unapoenenda hata kule makazini. Ninaomba Mungu akutangulie na uwe na mchana mwema siku hii ya leo. Asante, shalom.
Tunakushukuru Pastor kwa muda wako, naamini tutakutana tena panapo majaliwa.